Ninaitwa Francesca.
Yeah.
Natoka London. Hii ni London. Ona, ona, ona.
As you can see.
Pengine na ka.
Suala la mastaa mbalimbali kutoka ndani ya muziki wa Bongo Flava kwenda kuoa nje ya nchi imekuwa ni swala kama la kawaida sana kwa sasa hivi. Tunafahamu kwanza Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na nani? Alikuwa kwanza yuko na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, lakini mahusiano yale yakavunjika, akaamua kuingia kwenye mahusiano na mrembo kutoka Kenya ambaye ni Tanasha Donna. Tunamfahamu pia msanii AY ambaye yeye ameamua kuoa pia nje ya nchi, ameenda kumchukua mrembo wake kule Rwanda. Lakini pia tunafahamu kwamba Alikiba yeye ameamua kuoa nje ya nchi, ameenda kumfuata mrembo wake kule pande za Kenya na anaishi naye sasa hivi na ameshafunga naye ndoa. Haikuishia hapo, msanii mwingine tena kutoka katika industry ya muziki wa Bongo Flava Ben Pol, yeye pia ana mahusiano ya kimapenzi na mrembo Lisa kutoka pande za Kenya. Wengine wanajiuliza wanawake wa Bongo kwani wana nini? Wana nini mpaka watu wanaamua kwenda nje ya nchi kwenda kuoa? Sina majibu ya swali hilo, lakini nimeona tena msanii mwingine, sio msanii lakini ni moja kati ya mwezeshaji mkubwa wa Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la Lukamba Official. Lukamba bwana ni mpiga picha wa Diamond Platnumz na ni mtu wa karibu sana ambaye Diamond anamkubali kinoma noma. Lukamba naye yawezekana akaa anachukua jiko kutoka pande zile za mbele kabisa kule, tena sio Kenya wala sio Uganda wala sio East Africa. Yeye anachukua jiko kutoka mbali kabisa huko.